Kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kuna jambo kubwa sana ambalo ni lazima lijulikane. Tunapoongelea digital space, maanake tunaongelea mabadiliko ya TEHAMA. Tunasema kwamba tunatoka kwenye traditional tunaingia kwenye modern way ambayo ni digital. Maana yake nini? Ni lazima kwanza tuwe na miundombinu ya watu wa kijijini kuweza kuwepo kwanza kwenye ile digital nini space. Hakuna miundombinu, maana yake hata kama akiwa na idea nzuri hawezi kufanya kitu chochote. Nini kimefanyika? Mheshimiwa Rais mwaka jana alitoa bilioni 230 kwa ajili ya ujenzi wa mkongo wa taifa ufike mpaka wapi? Kijijini, kusudi sasa na wao waweze ku access nini internet. Manake tunapokuwa tuna uwezo wa kuaccess internet, internet penetration inapokuwa kubwa, watumiaji wanazidi kuongezeka. Kwa manake kwamba hata wao sasa fursa wanaweza kuzichungulia kwa sababu tayari internet wanaweza kufanyaje kui-access. Kwa hiyo hilo ni jukumu kubwa sana ambalo limefanyika. Lakini vile vile kupitia sheria ya mwaka 2006, kupitia sheria namba 11 ya mwaka 2006 ambayo ilianzisha mfuko wa mawasiliano kwa wote. Kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote, umeongelea kijijini. Mfuko wa mawasiliano kwa wote maana yake kwamba ni mfuko uliletwa mahususi kuja kutoa ile digital gap. Maana yake kwamba mawasiliano kati ya vijijini na mjini. Mjini mawasiliano yalikuwa vizuri, lakini vijijini kulikuwa underserved. Underserved maana yake kwamba ni maeneo ambayo hayakuwa na mvuto wa nini? Wa kibiashara. Maeneo ambayo hayana mvuto wa kibiashara maana yake kwamba wawekezaji kama Vodacom na kadhalika hawaendi kule kwa sababu hawawezi kupata nini? Faida. Sasa serikali ikaja na kuanzisha huo mfuko ili kwenda kutoa subsidy, maana yake kutoa ruzuku ili tuweze kunanili. Lakini jambo jingine, kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote wana mradi wa kufikisha kompyuta kwenye shule za vijijini kupitia serikali ya awamu ya sita. Lakini vile vile tunafikisha internet kwenye mashule. Lakini vile vile kuna kipengele fulani ambacho kinahusika na vijana wa kike, watoto wa kike. Maana yake kwamba TEHAMA na watoto wa kike yanafanyika ndani ya mfuko huu wa mawasiliano chini ya serikali ya awamu ya sita. Lakini vile vile pamoja na hayo yote tuliingia kwenye makubaliano ya kuhakikisha kwamba tuna digitalize nani vijijini. Ndani ya serikali ya awamu ya sita, zamani tulikuwa tunajenga minara yenye 2G. 2G maana yake kwamba huwezi kuaccess internet. Sasa hivi tumetoa maelekezo ya kuhakikisha kwamba miradi yote ya minara inayojengwa vijijini yote ianzie kwa 3G mpaka 4G. Maana yake nini? Ukiwepo na 3G na 4G maana yake kwamba watoto wale wa kijijini kwanza wakienda shuleni wanapata kompyuta, wakirudi majumbani wana uwezo wa kutumia nini? Internet. Maana yake kwamba tunazidi kuongeza uelewa kwa watoto. Huwezi ukamsaidia Mtanzania akiwa ameanzia chuo kikuu. Ni lazima uanze naye kutoka kule chini, umwandae na mazingira ya mabadiliko ya nini? Ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Na ndio serikali inachokifanya mpaka sasa.
Naitwa Nkundwe Moses Mwasaga, ni mkurugenzi mkuu wa Tume ya TEHAMA. Kama mnavyoona sisi na DOT ndio tumekuwa tunaandaa makongamano ya namna hii kwa ajili ya vijana ili kila mwaka tuweze kujadili mambo ambayo yanaendelea katika TEHAMA, hasa katika mabadiliko yanayotokea. Na kikubwa cha ujumla cha kuangalia ni jinsi ya namna ambavyo vijana wanaweza kuchukua hizi fursa, waweze kutengeneza kazi, wapate kipato, nchi yetu iweze kuendelea na nchi iweze kushindana na nchi zingine katika uchumi wa kidijitali wa dunia. Tunafanya kazi ya kuhakikisha kwamba tunaikuza TEHAMA, na katika kuikuza TEHAMA tunaangalia vitu vinne ambavyo tunavifanya katika tume. Moja, kuwakuza wataalamu wote wa TEHAMA bila kujali kama ana degree au ana degree, lakini watu wote kuwakuza, kuhakikisha kwamba wana uwezo na uwezo wao unaweza kuwasababisha kupata soko la ajira mahali popote duniani. Sehemu ya pili, tunakuza kampuni ndogo ndogo za TEHAMA kama tunaziita startups, kuhakikisha kwamba hizo startups za vijana zinakuwa, kwanza zinachukua fursa zote ambazo ziko Tanzania ambazo ni nyingi, na vile vile hizo startups zinaenda kupambana na startups za nchi zingine katika maeneo ya kikanda na duniani kote. Ya tatu, tunakuza mikoa kuhakikisha kwamba mikoa iko tayari katika mabadiliko ya kidijitali yanayotokea katika uchumi wa kidijitali wa Tanzania. Kwa hiyo tunaangalia mikoa yote imefikia kiasi gani katika mambo haya ya mabadiliko ya kidijitali. Pia tunaikuza nchi, kuikuza nchi ili nchi iweze kushindana na nchi zingine duniani, tuweze kuchukua fursa zilizokuwepo duniani katika kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa na nafasi yake katika uchumi wa kidijitali wa dunia. Katika kufanya hivyo, sisi tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba uwekezaji wa nje unakuja Tanzania na wawekezaji wa Tanzania wanaweza kutoka nje na makampuni ya Tanzania yanawekeza nje duniani, kama hivi tunavyoona makampuni mbalimbali kama Uber, Bolt na mambo mengine ambayo yametengenezwa sehemu nyingine na kuja kufanya kazi Tanzania.
Naitwa Ndimbumi Msongole, ni meneja wa mawasiliano na ushirikiano wa DOT Tanzania, Digital Opportunity Trust. Tunafahamu kwamba siku hizi njia mojawapo ambako watu wanapataga connections, wanakutanaga na maboyfriend na magirlfriends wapya ni mitandao. Na moja kati ya warsha ambazo huwaga tunafanya kila mwaka ni warsha ambazo zinahusiana na jinsi ya kuwa salama mtandaoni. Sio kila unayekutana naye ni rafiki yako, na sio kila mtu ambaye amekufollow ni ndugu yako ama anakupenda kwa kiasi hicho. Kwa hiyo tunafundisha vijana kwamba mtandao kama ilivyo sehemu nyingine yote ile mtaani, lazima uwe macho. Na unavyoongea na kufanya mawasiliano na watu, basi hakikisha unajiweka salama na usio unarukia tu kila fursa ya mtu ambaye anaomba urafiki na wewe.